Karibuni sana kwenye somo la leo. Kama kawaida ni Luciana Nyarash, na basi kama wewe ni mgeni mahali hapa, weza kubonyeza weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo haya. Basi pia kumbuka kuniachia kidole na comment hapo chini, nitaweza kusoma. Basi karibuni tuweze kujifunza somo la leo ambalo nimeweza kuandalia, ambalo ni lenye mada vitu vya kufanya ili kukabiliana na changamoto za maisha. Asanteni, tusikize kwa pamoja. Jambo la kwanza ni kuwa na uhuru, lakini pia kumbuka kuweka mipaka. Mbona niseme hivi, kuwa na uhuru lakini kumbuka kuweka mipaka? Ni pale ambapo unapata mtu ameachiliwa, anaona sasa ameachiliwa, labda amefika miaka ile ya kuachiliwa, na sasa pia yeye anaamua tu kujiachilia, anafanya kila kitu anavyotaka yeye. Basi mtu kama huyu hata akiambiwa jambo, huenda anapata kupuuza watu wengine. Unapata kuna kitu amefanya kibaya, lakini akijaribu kuambiwa hili jambo ni baya, basi anapata kukasirika, na mtu kama huyu utapata ameanza vita na kaleta vurugu katika watu wengine. Jambo la pili ni jifunze, jifunze, jifunze na ujifunze sana. Je, unaamini ya kwamba unavyokuwa mkubwa ndivyo unaendelea kufahamu vitu mingi ama unaendelea kujifunza vitu mingi? Maana pale unavyokuwa mkubwa ama unaponenepa, maisha yanaanza kukufunza vitu ambavyo haukuwa unajua, na basi hapo ndio utaanza kuwa kufahamu zile vitu ambavyo haukuwa unajua, unaanza kuvijua pole pole. Jambo la tatu ni safiri. Kwa wale watu unapata wanapenda kusafiri, unapata kuna vitu mingi sana wanajua. Ama tuseme umetoka mashambani ukaenda jijini, hautakuwa vile vile ulivyokuwa hapo awali. Na basi ama utoke nchi yako ukaenda nchi nyingine, huenda kuna vitu mingi ukajifunza pale, hata kama ni lugha, basi na culture zao utakuwa umejifunza vitu mingi. Jambo la nne, chochote kile kitakachotokea katika maisha sio mwisho wa dunia. Kuna watu wakipata changamoto fulani, unapata wanakata tamaa, wanaona ni kama dunia sasa imefika ukingoni kwao katika maisha yao. Ama unapata ulikuwa unatarajia kitu fulani, hicho kitu kikakosa kutimia, na basi hapo ndio unapata mtu ameanza kukata tamaa, akaanza hata anakosa kuamini kila kitu anachokifanya. Jambo la tano ni chunga sana afya yako. Hizi hela hata kama tunazitafuta, kama huna afya unafanyia nini hizi pesa? Unatafutia nani? Na pia ni vizuri sana kujua marafiki unaotembea nao, manake marafiki hawa ndio huenda wakakukiuka mara nyingine na wakadhuru afya yako. Ama pale nje, popote pale unapotembea, watu unaotembea nao ni akina nani? Swali kwenu. Jambo la sita ni furahia sana kila hatua unayopiga katika maisha yako. Kwa mfano, kuna kitu ambacho umefanya, hata kama ni kidogo, unafaa kukishukuru kitu hicho. Mara nyingi unapata watu wanataka mambo makubwa makubwa ambayo hawajaweza kuyafikia. Basi kitu kama hicho unapata kinaleta changamoto sana katika maisha. Na basi kama unataka kufurahia sana, furahia kwanza kile kidogo ambacho umekipata, na polepole huenda utajikaza kupata hicho unachokitamani wewe. Kwa hiyo ni vizuri sana tutamani na kukubaliana katika chochote kile kitokeacho katika maisha. Asanteni.